Inafahamika kwamba Zanzibar ni kitovu cha utalii kwa hapa nchini Tanzania, ambapo kila mwaka watalii mbalimbali wamekuwa wakimwagika kule, lakini mahoteli ya kifahari yamekuwa yakijengwa kila kukicha. Kadri miaka inavyokwenda, Zanzibar inakuwa one of the best tourist destination, na sasa rasmi Zanzibar inakwenda kuwa kitovu cha filamu barani Afrika, kwa sababu star wa Hollywood Idris Elba amepewa ekari 80 za ardhi Zanzibar ili kuanzisha studio kimataifa ya filamu. Tangazo hilo limetolewa Alhamisi hii ya Agosti mosi wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 27 ya tamasha la kimataifa la filamu Zanzibar ZIFF. Waziri wa uwekezaji wa Zanzibar Sharif Ali Sharif alithibitisha kwamba serikali ya Zanzibar ilifanya mazungumzo na Idris Elba na kumpatia ardhi hiyo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi tayari imempa ekari 80 huko Fumba kuanzisha studio hiyo ya kimataifa. Studio hiyo inatarajiwa kushindana na studio za Bollywood, Hollywood na Nollywood. Na studio hii Zanzibar sijui tutaipa jina gani, Zollywood au Zawo, sijui, alisema Sharif wakati akitoa taarifa hiyo. Sasa hiki hapa sio kitu kipya. Vile vile mwaka jana katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati huo Saidi Yakubu alielezea hili wakati akizungumza na waandishi wa habari katika event moja ya DSTV.
Lakini kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais akiwa kule Davos alikutana na bwana mcheza filamu Idris Elba ambaye tunaendelea na mazungumzo naye katika kusudio lake la kujenga filamu ya kisasa hapa nchini. Tayari amekwisha chagua Zanzibar ndio ambapo filamu studio yake ya kisasa itajengwa, na serikali ya Zanzibar imekwisha toa eneo. Kwa hiyo ni mawasiliano tu yanaendelea na bwana Idris Elba katika kuweka hilo. Kwa hiyo huu pia ni mkazo ambao tunauongeza katika tasnia hii ya filamu.
Sasa nikukumbushe kwamba mwaka jana ilikuwa ni Januari, kama alivyosema Mheshimiwa Yakubu hapa, ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikutana na Idris Elba kule Davos, Uswisi, ambapo Mheshimiwa Rais alikwenda kuhudhuria jukwaa la uchumi duniani World Economic Forum, ambapo wakati huo walikuwa wanazungumzia mada ya masuala ya chakula, na Idris Elba pamoja na mke wake Sabrina walikuwepo vile vile, kwa sababu Idris yeye ni balozi wa shirika la maendeleo ya kilimo IFAD. Sasa huko Davos wakawa wamekutana, na hizi picha ziliwekwa katika akaunti ya Instagram ya Ikulu na kuelezea kwamba rais amezungumza na Idris Elba kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ndo hivyo serikali ya Tanzania ikawa imempa ofa hiyo ya Idris Elba kuja kujenga studio ya filamu ya kimataifa kule Zanzibar. Kwa hiyo hicho sasa ndicho ambacho kimesemwa juzi August mosi na waziri wa uwekezaji wa Zanzibar, ambaye amethibitisha tayari kwamba Idris kashapewa ekari hizo 80 kule Fumba kwa ajili ya kujenga studio yake. Sasa hii story imekuwa kubwa sana hata katika media za kimataifa. Kwa mfano nimekuchukulia hizi hapa ni headlines za media kama nne. The Source Magazine ya huko nchini Marekani wameandika Idris Elba receives green light to build film studio in Zanzibar, Zollywood. Deadline, hii ni moja kati ya website kubwa sana ya masuala ya burudani ya Marekani. Hii Idris Elba given government permission to build Zollywood film studio in Zanzibar, East Africa. BBC wao pia wameandika Idris Elba's studio plan sparks dreams of Zollywood, kwa maana kwamba mpango wa Idris Elba kuwa na studio umezalisha ndoto ya kuzaliwa kwa Zollywood. Alafu IDMB wao wameandika Idris Elba to establish Zollywood film studio in Zanzibar. Kwa hiyo hii issue ni kubwa sana, msifikiri kwamba alivyosema tu Mheshimiwa Sharif pale kwenye ZIFF ikawa imeishia hapo, imekwenda duniani huko, na hiyo ni serious kabisa kwamba Idris Elba anakuja kujenga studio ya kimataifa ya filamu Zanzibar. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, Zanzibar inakwenda kuwa kitovu cha maswala ya burudani vile vile. Mengi zaidi yanakuja Zanzibar. Huu mwaka Zanzibar itawa surprise watu wengi sana. Well, wakati tukifurahia mafanikio ya Zanzibar, ni kuache na hii hapa. Hii ni Toyota RAV4 ambayo gharama yake ni milioni 115, ni automatic ya mwaka 2020, inatumia petroli. Sport rims, push start, low mileage ambayo ni kilomita 52,000. Unaitaka hii gari? Basi Mtashi Motors ndio wanaoiuza.
Kwa gharama hizo unaweza ukapigia simu kwa namba 0717712221 au unaweza ukafollow account yao ya Instagram ambayo ni mtash_motors na ukaangalia pia magari mengine makali ambayo wako nayo.
Get in the know, come on and get with us. We